Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina naitwa Hussein Ahmad Avuai, katibu mkuu wa Shirikisho la Mpira Miguu Zanzibar. Nashukuru ndugu waandishi kwa kuja ofisini kwangu kwa kuweza kutaka tuzungumze mawili matatu kuhusiana na mwendelezo wa Ligi Kuu ya Zanzibar ambayo imefikia tamati mzunguko wa kwanza siku ya jana ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi wa 12, ligi ambayo kusema la ukweli ilikuwa imebana sana ukiangalia idadi ya michezo ambayo ingepaswa kuchezwa katika mzunguko wa kwanza kwa idadi ya timu 16 za Ligi Kuu ya Zanzibar na kuweza kuimaliza ndani ya space ya miezi miwili. Almost naweza kusema kwamba ilikuwa ni ligi ambayo iko busy na ilikuwa iko tight kweli kweli. Ligi kwa Zanzibar mtakumbuka vizuri kwamba ilianza tarehe 30 ya mwezi wa 10, kwa maana siku mbili tu kabla kwenda katika mwezi wa 11, na yenyewe ikapaswa kwamba iweze kumalizika ndani ya mwezi wa 12 mwishoni, ili tuweze kupanga utaratibu mzuri wa kwenda katika mzunguko wa pili, ikiwemo mapumziko ya Kombe la Mapinduzi, ikiwemo kwenda katika dirisha dogo na vitu kama hivyo ambavyo vinaandaa kuanza kwa mzunguko wa pili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ligi ilikuwa iko busy, ilikuwa imebana sana, na mimi niseme tu kwamba naweza kuwapongeza vilabu, wachezaji pia. Sio rahisi kusema la kweli kucheza ligi ya michezo karibu 120 katika space ya miezi miwili na nusu hivi ni jambo kubwa, ni extraordinary, niwapongeze. Haikuwa kazi nyepesi, tungeona labda matukio mengi yangeweza kutokezea ya majeruhi, ya mambo mengi, lakini tunashukuru tumeona wachezaji wetu wamemaliza ligi vizuri, wako salama, na tunaamini watakwenda katika mapumziko ya kupisha Kombe la Mapinduzi kwa wale ambao timu zao hazijabahatika kushiriki katika hayo mashindano, na wale ambao watakwenda kushindana katika hilo kombe tunaamini wamepata siku 4-5 za maandalizi vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa kumaliza mzunguko wa kwanza salama na amani, na tumeona namna ligi ilivyokuwa, ushindani umekuwa ni mkubwa. Kufikia sasa timu ya KMKM naona inaongoza ligi, na kitu kikubwa ni cha mshangao, lakini si mshangao sana, pengine tuwapongeze, hawajapoteza hata mchezo mmoja. Ni jambo kubwa kucheza mechi 15 bila kupoteza, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo ligi imemalizika mzunguko wa kwanza, tunajiandaa na kwenda katika mzunguko wa pili. Sisi kwa upande wetu kama ZFF kiofisi tunahisi tumefanikiwa kwa asilimia kubwa. Tumeanza na ligi mpya, mambo mengi mapya ambayo tumekwenda kuadapti. Kimsingi yamekuwa na changamoto, lakini tunakubali changamoto zile na tunajaribu kuzigeuza katika mzunguko wa pili kwa fursa, lakini zenyewe kutujenga kwa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru msimu, tunaamini kwamba utakuwa ni mgumu kwa sababu ni kwa mara kwanza labda katika historia ya Zanzibar kuwa na msimu ambao umejaribu kutajwa zawadi zenye ukubwa kiasi ambacho tumetaja mwanzoni mwa msimu kwanza kwamba ligi ya Zanzibar itakupatikana udhamini wa PBZ, bingwa anakwenda kupata milioni 50. Sasa hili kidogo limeleta chachu kubwa ya ushindani, na ndio maana tunaona ligi imekuwa na ushindani, imekuwa ni ngumu, timu zimekuwa zikijitoa, wachezaji wamekuwa wakijitoa, lakini pia ligi ya Zanzibar kuonyeshwa na Azam TV ni jambo kubwa. Kwa hiyo lenyewe pia limeongeza ule ushindani na ile hamasa na ile chachu ya kufanya kwamba mpira wa Zanzibar unakwenda katika mwelekeo uliokuwa ni mzuri. Maboresho tuliyofanya, mabadiliko tuliyofanya katika msimu huu ni mengi kusema la ukweli. Nafikiri tulikuwa tunaona mwanzoni ligi ya Zanzibar ilikuwa inachezwa katika viwango vya kawaida mno, lakini this time around tunaona kuna mabadiliko makubwa. Tumeadapt mazingira, coordinating yale, na tunaona namna inafanyika michezo yenyewe jinsi inavyochezwa, utaratibu mzima jinsi unaofanyika. Tumeanza chini kabisa katika pre-match meetings inafanya katika mazingira yaliyokuwa bora.
After pre-match meeting inafuatiwa na press conference kwa makocha. Tumeanza toka raundi ya kwanza mpaka raundi ya 15, kila kitu kimekwenda proper. Kwa hiyo mambo mengi mazuri ambayo tumeadapt tumekwenda nayo kwa 70% tumefanikiwa, asilimia 30 yamebakia kama ni changamoto kwa sababu ni mapya, tumeadapt baada ya miaka mingi kuwa hatuna mifumo hiyo, lakini tumekwenda kuboresha hivyo. Kwa hiyo tunaamini kwamba hizi changamoto ambazo zimetokezea tutakwenda kuzigeuza kwa fursa na kuwa ni msingi wa kuweza kufanikiwa vizuri mzunguko wa pili, kufanya kuwa uko bora zaidi. Ila nikimaliza katika eneo hili la kwanza, kwa upande wa ofisi tumefanikiwa kiasi kikubwa, mabadiliko tuliyofanya, mipango tuliojiwekea, ligi tumetaka ende vipi, tunashukuru mpaka tumemaliza ligi, tumefikia hatua nzuri. Na jambo jingine kubwa zaidi ambalo ni surprise kwetu sisi na tumeona kwamba hapa tumefanikiwa kwa 100% tumefanikiwa kucheza ligi ya Zanzibar kwa mzunguko wa kwanza huu bila ya kuwa na rufaa ya aina yoyote. Kwa sababu moja changamoto kubwa mpira wetu wa Zanzibar na ulikuwa unakumbwa na rufaa nyingi, yani kila mzunguko basi hautaweza kumalizika salama bila kuwa na rufaa, lakini tumecheza mizunguko yote 15 imekamilika, hatuna rufaa hata moja, kwa maana tumefanya mambo yetu katika misingi iliyokuwa mizuri, kanuni imefuatwa vizuri, watu wetu mifumo nao wamefanya kazi zao vizuri. Kwa tunashukuru. Kwetu sisi mambo mengi makubwa mazuri na ya kujivunia tumeweza kuwa nayo katika mzunguko wa kwanza, ambayo tunaamini mzunguko wa pili tutakwenda nayo na tutakwenda kuwasimamia kwa 100%.
Dirisha dogo, katibu, unategemewa nini kwanza?
Nafikiri bodi ya ligi tunasubiri ripoti yao waweze kutuletea baada ya kukamilika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya Zanzibar, na tayari wanamalizia. Kesho hapa asubuhi nitapokea ripoti kutoka katika bodi ya ligi pamoja na kamati ya mashindano ya ligi ya Zanzibar katika mzunguko wa kwanza, sambamba na ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja na kanda ya Pemba ambazo tuna fahamiana vizuri kwamba bado zenyewe ndo zinaendelea kuchezwa, tunamalizia by kesho. Kwa hiyo ripoti yao hapa nitaipata kwanza ligi kuu asubuhi mapema, kisha siku inayofuatia nitapata ripoti ya ligi daraja la kwanza kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Baada ya hapo tutakwenda kuona sasa ripoti yao inaeleza nini na mpango kazi wao utakuwa unaelekeza wapi kwa mujibu wa kale. Lakini ni matarajio yetu na tunafahamu kwamba dirisha dogo litakwenda kuanza mapema kabisa mwezi Januari, ili tuweze kwenda vizuri na kuanza ligi mzunguko wa pili pengine mwishoni mwa mwezi wa Januari ama mwanzoni mwa mwezi wa pili, ndio matarajio yetu. Na hapa katikati baada ya Kombe la Mapinduzi walau tuweze kucheza mashindano ya kombe la FA Cup. Kwa hiyo tunategemea hivyo, na baada ya hizo ripoti zote mbili tutatangaza rasmi kupitia kamati ya mashindano na bodi ya ligi kuweza kutangaza dirisha dogo na utaratibu mwingine kuweza kufuata baada ya hizo ripoti kuja ofisini kwangu.